Bana, Dr. Mo, mpira si uadui. Baada ya muda mrefu kungojea ile dabi yenu ya mashabiki hatimaye ni kesho. Vipi, umejipangaje?
Of course tumefanya mazoezi vizuri, tulikuwa leo na wachezaji wengi hapa, wameitika, mwamko ni mkubwa, tumejipanga vizuri na tuna kikosi kizuri, wachezaji ni wazuri. Semaji la CAF amekuja na makocha wetu wamekuja kutufundisha hapo, akina Kasimu. Organization ni kubwa chini ya Abdul Mkeyenge. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba kesho mashabiki waje kwa wingi uwanjani, wajitokeze kuja kuona influencers wa Simba tukiwamenya na tukiwapiga bao za kutosha Yanga Afrika. Kesho ni dabi kweli kweli. Kama unafikiri dabi ya mchezo, kesho ni dabi kweli kweli. Tunataka saa 3 asubuhi, saa 3 asubuhi, jua alama ni kwamba uwanja wa KMC Complex kesho huo umejaa. Unaona vizuri? Yaani inapigwa pasi. Eh? Inapigwa pasi, inatoa pasi, inapiga pasi, eh? Unautaka yani. Sio nzuri. Hiyo kaka, hiyo hatari. Hiyo kesho.
Mbwembwe hizo mbwembwe.
Kaka, hiyo kesho. Usikose kaka, kesho hiyo.
Sio kesho tunashangaa dakika 5 Dr. Mo pale sabu.
Kaka, kwanza asubuhi tutakuwa na zoezi la kufanya medical check up ya maradhi ya moyo.
Je, mkatufie uwanjani.
Medical check up zitachekiwa pale. Hizo medical check up zitafanyika kupitia taasisi ya Jakaya Mrisho Kikwete, Jakaya Cardiac, tunasema ni Cardiac Institute, ambayo ni wataalamu na mabingwa wa maradhi ya moyo, madaktari wabobevu kabisa watakuwepo pale siku hiyo, siku ya kesho pale asubuhi. Unacheki afya yako ya moyo, ukishamaliza kucheki afya yako ya moyo unaingia ndani kupata burudani. Dr. Mo, eh?
Dr. Mo ni bonge moja la mchezaji yani.
Ah, Lumato.
Ni bonge moja la mchezaji huyu bwana. Nilikuwa sijui.
Kwanza tutishia hapa dandana 200.
Amepiga hat-trick kwa taarifa yenu.
Kwenye mazoezi.
Mimi binafsi. Mimi jina langu tumefanya mazoezi wote. Mchujo akatokea, mimi nikakaa pembeni, Dr. Mo kaachwa. Huyu jamaa anajua. Mimi binafsi nimeridhika.
Kaniambia kesho napiga goli katikati ya uwanja.
Naamini.
Kesho wajipange.
Mimi naamini kaka.
Lumato?
Dr. Mo ni hatari.
Sio dakika 30 mtu namba 7.
Mimi naomba viongozi wa Simba wamfikirie Dr. Mo. Wamfikirie. Anaweza kasema influencer wa timu ya Simba, lakini anaweza vivyo wakampa mazoezi kidogo, wakampa kidogo, akapewa hata mechi hata moja. Kesho ndo mtaona uwezo wake sasa. Bwana, naomba niongee na waandishi wa habari, malizana nao na kutegemea sana.
Kaka, nashukuru sana. Nashukuru sana.
Sisi mashabiki tumekupa kijiti wewe, onyesha. Dr. Mo yuko busy na waandishi wa habari, tafadhali.
Kesho nataka niwafanye vibaya kesho.
Ndio.
Kesho nataka niwafanye vibaya.
Mimi niko na wewe, niko nyuma yako kaka.
Nawaletea asubuhi.
Wewe ataongea huyu ndo soda yetu jamani, mbona ndo Ronaldo wetu. Kwa vitu kama hivi jamani, sisi kesho asubuhi tunaanza mazoezi mapema kabisa ya kunyosha viungo mpaka muda fulani tuko uwanjani. Nipende kutoa rai kwa nyuma mwiko wajiandae. Yanga in short, tuseme tu Yanga wajiandae. Wamefanya ujinga ujinga hapa, wameleta uchawi wao, lakini sisi wala tunaamini Mwenyezi Mungu tu. Na bahati nzuri kaka, maliza na ndugu yangu kaka, kesho.
Mpaka mechi za mashabiki wanaroga.
Mbona kabisa.
Dr. Mo, umeona masifa hayo yamemwagwa hapo mengi ya kutosha. Inaonekana mechi ya kesho unaitamani sana.
Eh?
Mechi ya kesho.
Mechi?
Ya kesho inaonekana umeitamani sana.
Eh.